Haya, tunaendelea na tumetoka kuadhimisha siku ya Baraza la Amani na Usalama la Afrika na yamejadiliwa mambo mengi kuhusu amani na usalama barani Afrika, lakini ni namna gani ambavyo Afrika inaweza kulinda ama kujilinda dhidi ya matishio ya kiusalama. Kabla ya kuiangazia hayo zaidi na kutambulisha wageni ambao tunao kwa ajili ya kujadili mjadala huu, tujikumbushe kile ambacho kilijiri katika maadhimisho hayo ambapo mwenzetu Upendo Michael alihudhuria.
Na usalama ni kiungo muhimu sana katika taifa lolote lile, hususani kwa maendeleo ya taifa husika. Na hiki ndicho kiungo kilichoisukuma bara la Afrika kuhakikisha kwamba mwaka 2004 linaundwa Baraza la Amani na Usalama. Kubwa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mataifa ya Afrika yanadumisha amani na kuondoa migogoro mbalimbali ambayo imekuwa ikiitesa Afrika. Na sasa baraza lenyewe limeadhimisha miaka 20 hapa jijini Dar es Salaam, huku Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa ndiye mwenyekiti wa mwezi huu wa 5 katika baraza hili.
The vision of one Africa that lived in him, the very spirit of Pan-Africanism.
And a lack of effective preventive actions.
Tunashuhudia migogoro na uhalifu unaovuka mipaka ambayo inakosa njia za kuzuia kabla ya kutokea, na pia hatujaweza kunyamazisha bunduki Afrika.
Overall, we still have not completely silenced the guns in Africa.
Changamoto nyingine ninaiona ni uwepo wa serikali usiofuata katiba unaochukua muda mrefu katika kurudisha utawala wa kiraia.
Another notable challenge is in the unconstitutional change of governments and protracted restoration of civilian-led constitutional order.
Changamoto hizi zinazua maswali kadhaa, likiwemo kwa nini tunaendelea kuwa huku na je, tunafuata misingi yetu?
The recurrence of such challenges raises critical questions, including why do these setbacks persist?
Mimi mwenyewe sina majibu na ninataka haya maswali tuyajibu wote. Pamoja na haya yote, mtakubaliana na mimi kuwa asili ya migogoro inayoikabili nchi nyingi zinatokana na sisi wenyewe.
And also the question, are we consistently applying our norms and as they relate to these matters?
Ndio maana leo kuna mjadala huu ambao ni kiini cha kujifunza na kuweka mikakati ijayo.
And for planning the way forward.
Katika hatua nyingine, Rais anasema kipaumbele cha Tanzania ni kushirikiana na baraza hilo kudumisha amani kwa nchi wanachama.
Ni dhamira ya Tanzania kukuza amani na usalama barani Afrika ili kuweka mazingira stahiki ya kujenga ustawi wa kijamii na kiuchumi kwa watu wetu. Bila shaka, jitihada za pamoja ni muhimu katika kukabiliana na changamoto za kiusalama zinazotukabili na katika kukuza maendeleo ya jamii, ya kijamii na kiuchumi ndani ya bara letu la Afrika.
Mijadala iliyotolewa na viongozi mbalimbali ndani ya ukumbi huo imejikita namna ya kufikia Afrika wanayoitaka, hasa kwa kuzingatia dhima ya mazungumzo.
When we were working on the Burundi problem, it was an issue of governance.
Wakati tunaoshughulikia mgogoro wa Burundi, tuliona tatizo ni la kiutawala. Kabila moja lilikuwa kubwa kwa maana ya idadi, huku kabila lingine halikuwa kubwa wakati wenzao wapo kila kona.
One tribe was dominant in terms of numbers. Another tribe dominant, but this other tribe was dominant everywhere.
Katika mazingira kama hayo, shida ni ukosefu wa utawala thabiti. Ukiangalia hayo yote, ikiwemo mgogoro wa Rwanda wa mwaka 1959, mambo ni yale yale.
So it is this kind of situation. It's lack of governance. Crisis in Rwanda again. It's the same.
Hali ya mambo kule Burundi ilikuwa mbaya na kulikuwa na migogoro mingi kwa kiwango ambacho kupata suluhu ingekuwa ngumu.
The combination of all these factors.
Mchanganyiko wa sababu zote nilizozieleza hapo, kwa nafasi yangu nilionayo, nimefanikiwa kupunguza yote yaliyokuwa yanaathiri na yenye kuleta picha mbaya katika kusimamia maadili na uamuzi. Kwa hivyo nataka kusema kuwa
Huyo ni Moussa Faki Mahamat, katibu mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika. Sasa tukukaribishe katika kuyatazama yaliyojiri hapo. Kaiza Bubelwa ni mchambuzi wa siasa nchini Tanzania. Tuko naye hapa katika studio za Dar es Salaam. Karibu sana mzee Bubelwa.
Asante sana, shukuru Gundula.
Lakini pia kule Nairobi, Kenya tutakuwa naye Edwin Kegoli, mchambuzi wa siasa pia. Karibu sana Kegoli.
Asante Paul.
Lakini vile vile kule Kigali tutakuwa naye Silvanus Karemera, huyu ni mwandishi wa habari mwandamizi akiwa kule nchini Rwanda. Karibu sana Karemera.
Asante.
Na tunafurahi sana kuwa nanyi, lakini pengine tuanze na huko Kigali. Tuanzie Kigali huko. Tumeona mengi yakizungumzwa kuhusu amani na usalama, amani na usalama, na kimsingi kwa sababu hizi nchi za maziwa makuu Hasa tukizungumza Rwanda na Burundi zimewahi kupita katika mapito ya ukosefu wa usalama, na hasa Rwanda yenyewe ina kumbukumbu mbaya ya vita ya wenyewe kwa wenyewe iliyosababisha mauaji ya watu takriban milioni 1. Ni vitu gani hasa ambavyo Karemera unaona kwamba vinatishia amani barani Afrika?
Asante. Nadhani kwa kweli kulizungumzia hilo samahani sauti yangu imekwenda.
Usijali, karibu.
Nadhani kulizungumzia hilo inaweza ikachukua siku nzima, na sidhani kama katika kipindi hiki tunaweza tukapata jawabu kabisa la swali lako, lakini kimsingi ni kwamba mzizi wa tatizo ni uongozi, kwamba wananchi, ukiangalia muundo wa wananchi hawana matatizo, lakini ukaja utawala ambao pengine kwa faida fulani au kwa mapato fulani au kwa lengo fulani ukawagawanya wananchi, ndio tunayapata haya ambayo tunayasikia hata katika eneo la maziwa makuu hata leo ama katika nchi nyingine za Kiafrika. Sasa kilichotokea Rwanda, ukianzia miaka ya ukoloni huko hata kabla na mpaka kufikia mauaji ya kimbari dhidi ya jamii ya Watutsi ya mwaka 94, lilikuwa ni chimbuko la uongozi ambao ulikuwa unaitazama sehemu moja ya jamii na kuiacha sehemu nyingine ya jamii, kitu ambacho ukaamua kuitenga jamii fulani pengine kwa msingi fulani ambayo wewe umeijenga, na ukadhani kwamba kwa sababu upande mmoja unahisi una nguvu na una support kutoka serikali, ukahisi utakuja kufanikiwa. Haiwezekani, kwa sababu katika maisha ya mwanadamu, kila mwanadamu ana chimbuko lake, ana nchi yake, ana ardhi ambayo amezaliwa pale na ambayo anahisi kwamba ni urithi wa babu na mababu na mababu mpaka vizazi vilivyopita, miaka ambayo hata sijui. So kilichotokea ni uongozi ambao ulikuwa na maslahi na ambao ulipelekea kutokea matatizo ambayo imeyataja na ambayo nachelea kuweza kuingia ndani sana kwa sababu inaweza ikachukua muda mrefu, lakini kimsingi ukipanua huo wigo katika nchi zote za Kiafrika ambazo leo tunaziona ziko kwenye migogoro na ambazo pengine hazijaingia kwenye migogoro, lakini kuna malalamiko ya chini kwa chini ambazo pengine hata kesho tutaziona zikiingia kwenye mzozo kama hii. Naona kwamba tatizo ni mzizi wa uongozi.
Sasa
Uongozi barani Afrika katika nchi mbalimbali umekuwa haujatenda haki kwa wananchi.
sawa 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 sawa. Karemera, tuende kule Nairobi na tumeona pia hali kwa hapo kwa ufupi jinsi ilivyo. Kenya imekuwa pia na yenyewe ina changamoto za kiusalama, lakini hasa nyingine zikitokana na vurugu za uchaguzi, wanaita post election violence. Mwaka 2007 ilikuwa hivyo, na pia hata kabla ya hapo, lakini pia kumekuwa na tishio la ugaidi kutoka Al-Shabaab ambacho ni kikundi kimekuwa na makao yake kule Somalia na mambo mengine chungu nzima. Kwa hivyo inakufanya Kegoli ufahamu kwa kina kuhusiana na viashiria ama vitu ambavyo vinaweza vikafanya nchi ama Afrika ikakosa usalama, sio?
Naam, good luck. Hayo masuala ambayo umeyataja hapa Kenya tumeweza kuyashuhudia mnamo mwaka 2020, mwaka 2007 kulikuwa na mapigano ya baada ya uchaguzi pale ambapo kuna kundi moja ambalo lilikisia kwamba uchaguzi wao umeweza kuibiwa na wananchi waliweza kughadhabika na kuanza kutoa vurugu. Ukitazama mwaka 2017 tuliona pia machaguzi ama machafuko ya baada ya uchaguzi pale ambapo kundi lilo hilo liliweza kujitokeza na kusema kwamba wameweza kuibiwa uchaguzi, na vile vile baada ya uchaguzi wa mwaka 2022 pia kulikuwa na machafuko hayo. Maswala haya yote yanaingiana na mambo ambayo yalikuwa yanasemekana ni kwamba kumekuwa na utepetevu katika tume ya uchaguzi na mipaka, na ukitazama katika bara Afrika vile vile kuna baadhi ya makundi ambayo yameungana kuweza kuondoa ama kutishia amani. Ukitazama katika taifa la Nigeria vile vile kuna kundi la Boko Haram ambalo ni tishio kwa usalama wa taifa hilo. Vile vile kuna kundi la Al-Shabaab ambalo lina athari ya moja kwa moja katika taifa la Kenya, kwa maana kuna majeshi ya Kenya katika nchini Somalia ambayo yanajaribu kumaliza kundi hilo. Kuna vile vile good luck mambo ya mapinduzi ya kiserikali, na ukitazama katika eneo la magharibi mwa Afrika. Utapata kwamba kama mataifa kama Burkina Faso, mambo ya mapinduzi ya kiserikali yanatishia usalama, na hii yote inaishia kwa kutokuwa na demokrasia thabiti ambayo inaweza kusaidia katika kutatua maswala kama haya.
Sawa sawa, nakushukuru sana.
Tugeukie kwako Bubelwa, tunaona machafuko kama haya katika nchi kama ya Kenya yameletwa na masuala ya kwamba wameibiwa kura, wananchi wanalalamika kura zimeibiwa, yanaleta machafuko.
Ndio. Yeah.
Lakini Tanzania haya yamekuwa yakitajwa pia, wanaibiwa kura. Lakini nini hasa siri ya utulivu na amani na Tanzania kuendelea kusalia kuwa nchi ya utulivu na amani?
Asanti. Pengine kabla ya kujibu hilo moja kwa moja, hebu kwanza tuangalie kwa muktadha kidogo wa migogoro katika Afrika. Ninachojua na tafiti zinaonyesha hivyo kwamba migogoro tunayoona katika Afrika nataka kuiangalia kwa makini kujua hasa kiini chake na kiini hicho kinahusu nini. Kuna migogoro ambayo kama inayozungumzwa waandishi wa habari wa Rwanda na Kenya walichozungumza ni migogoro ambayo inatokana ndani ya nchi yenyewe. Kwa hiyo migogoro hiyo ikitokea ni rahisi kuimaliza kwa sababu ni ya jamii ya husika na watu wanaweza kaelewana na vyombo vilivyopo au kutafuta msaada wa nje kama ilivyofanyika Kenya, alafu migogoro inaweza ikashughulikiwa ikamalizika. Lakini kuna migogoro ambayo sehemu kubwa ya migogoro ya Afrika inahusu chanzo cha nje ya Afrika ambayo inaletwa Afrika. Kwa hiyo hiyo inakuwa ngumu kidogo kuimaliza, na ndio tumekuwa tukishuhudia, na nadhani ndio vile vile Baraza la Usalama na Amani la Afrika linaizungumzia na limekuwa likishughulikia. Kwa hiyo ukitaka kuijua na kushughulikia migogoro lazima uangalie ni hasa ni nani kwanza wadau wa migogoro hiyo, alafu na wanasimamia nini na pengine maslahi yao. Kwa hiyo baada ya kumaliza hilo, labda nakuja kwenye swali lako sasa ulilouliza, ni kwamba pengine migogoro ya kiuchaguzi na yenyewe ina mielekeo miwili. Inawezekana kundi la kisiasa katika taifa linaungwa mkono pengine na makundi ya nje ya nchi ambayo yanataka kuwa na mamlaka na mahali pa kusimama ili wale watakaochaguliwa waangalie mipango yake na maslahi yake. Kwa hiyo ikitokea hivyo, mara nyingi utaona baada ya uchaguzi kunakuwa na mlipuko mkubwa na watu waelewani na vita inaweza ikatokea, watu wanaweza kufariki baada ya uchaguzi, kwa sababu kama kuna chagizo la kutoka nje, watu wa ndani wanakuwa mara nyingi hawawezi kukaa na kutulia. Lakini kama ni matatizo ya kisiasa ya ndani ambayo labda tume ya uchaguzi iko tenge, haijafanya kazi yake vizuri, labda wanasiasa hawajasimamia uchaguzi vizuri, kampeni, labda maslahi fulani fulani mo katika mchakato mzima wa uchaguzi hayakwenda vizuri.
Ndio, ndio.
Katika hali kama hiyo ikitokea ni watu ndani ya taifa yenyewe, ikitokea inaweza katokea migogoro ya muda mfupi, lakini migogoro vile vile ikaweza kutatuka.
Sawa.
Kwa hiyo nadhani Tanzania yuko katika mfumo, katika kundi hili ambapo migogoro inakuwa ni ya ndani, vyama vya sasa havina vijaunganishwa na maslahi ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo wanashindana wenyewe, wanaoshindwa wanashindwa, na wakati wakishindwa pengine wachukue hatua zaidi, kwa sababu wanakuwa hawana chagizo kutoka nje ya nchi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa kabisa. Na sasa tuangalie, turejee kule Kigali nchini Rwanda, tuwe kwa Silvanus Karemera. Tumeona pia kwa mfano wa Rwanda ambayo imekuwa na vuta nkuvute, utovu wa kiusalama miaka ya 90, lakini tangu mwishoni mwa miaka ya 90 mpaka hivi sasa taifa hilo limepitia, tumeshuhudia likiwa na utulivu mkubwa, lakini wakati huo huo likitajwa kuchochea utovu wa usalama katika mataifa mengine ikiwemo DRC. Hili unalitazama vipi? Rwanda imekuwa na utulivu, lakini kwa siku za hivi karibuni inatajwa kuwa na kuhusika katika utovu wa usalama kwenye mataifa mengine kama vile DRC. Utulivu wa ndani wa Rwanda na Rwanda kuhusika kuleta vurugu katika mataifa mengine, uhusiano wake uko wapi na pengine athari zake ni zipi kwa siku za usoni?
Nadhani pia hilo Ni swali refu sana, lakini pengine nitalijibu kwa ufupi kwamba hizi nchi zote za Kiafrika, nchi 54 na 5 hivi, sikumbuki vizuri, lakini nchi zote za Kiafrika zina mahusiano ya kimpaka. Hata ukiangalia Tanzania kwa mfano na Kenya, kuna jamii zinazoishi upande wa Kenya na Tanzania. Ukiangalia Tanzania na Msumbiji, utawakuta Wangoni kule Msumbiji na Wangoni kule Tanzania. Ukiangalia Uganda na Kenya pia kuna maeneo ya pale mpakani pale Busia. Sasa ukilichukua hilo, nimezitaja nchi ndo chache, lakini pia kwa Sudani Kusini na DRC, upande wa Angola na DRC, upande wa Zambia na Tanzania na kadhalika na kadhalika na Malawi. Sasa kwa upande wa DRC itakuwa ni vigumu kuitenganisha na Rwanda, sana sana upande wa mashariki, kwamba wakati mipaka ikichorwa kuna jamii ambazo zilijikuta ziko upande wa Rwanda na ziko upande wa DRC, ambazo ni mafungamano ya kidamu kabisa na ambazo kwa miaka hiyo yote zimekuwa zikijiona kama ndugu. Sasa mwaka 96, 95 hapo baada ya mauaji yaliyotokea Rwanda, watu ambao walifanya mauaji walikimbilia upande wa DRC, na wakati huo ikijulikana kama Zaire. Na katika sheria za kimataifa, watu wakimbilia katika nchi yako wakiwa na silaha, sheria za kimataifa zinakutaka wahamishe kabisa kutoka nchi wanakotoka ili wasababishe usalama katika nchi hiyo. Sasa upande wa Mobutu na Zaire hawakufanya hivyo. Watu hao ambao walikuwa wamekimbia kwa sababu walikuwa wanafanya mauaji huku, jamii ambazo walizikuta kule ambazo zina uhusiano kabisa, wanasema ni morphological structure, yani unavyoonekana kabisa, upande wa Rwanda upo na upande wa DRC upo. Zikatokea hizo chokochoko za kuendeleza hayo mauaji. Ndio makundi ya vita ambayo inasikia leo yalianza kujihami na silaha kuweza kuwapiga watu hao. Vurugu zikaanzia hapo 96, 97, 98, ikafikia hatua upande wa Rwanda kuingilia kati kuweza kulinda usalama wake, lakini kutokea upande wa mpaka wa pili, ambayo pia ukiangalia kwenye vipengele vya sheria za kimataifa pia utazikuta, pengine sikumbuki ni kipengele gani, lakini vipo. Sasa ukiangalia hapo mpaka leo tunavyozungumza, chokochoko zimeanzia hapo. Na usisahau kwamba nchi za kimataifa, nchi za kigeni, sana sana nchi za magharibi zina maslahi kwa upande wa DRC, ambayo ukiangalia kwa wigo mpana pia tatizo hilo utalikuta katika nchi za Kiafrika, ambazo pamoja na kwamba nchi za Kiafrika hazijatengamaa, bado uchochezi huo kutoka katika mataifa ya nje. Sasa umeuliza kwa namna gani Rwanda imeweza kujizatiti. Katika mwanzo nimesema uongozi, unapoingia uongozi makini ambao unajihami kwamba sasa ndiyo matatizo yapo, lakini uingiliaji kati kutoka nje hatutakubali. Sasa upande wa Rwanda umeweza kufanya ustahimilifu wa kiuchumi na kiusalama na safety and security kwa upande mmoja, lakini upande wa pili kumekuwa na hilo tishio kwamba kutokana na uongozi ambao kwa namna moja ama nyingine upande wa mashariki mwa DRC umekuwa hujaingia chini kabisa, na tunakubaliana na hilo ukitazama kwa mtazamo wa kawaida. Sasa unakuta tatizo kama hilo, lazima Rwanda itatajwa na itaendelea kutajwa na kesho itatajwa kwa sababu hizo ambazo nimezitaja. Kwanza, ina mafungamano na jamii hizo za upande wa mashariki mwa DRC. Hata kama leo Rwanda ingepinga namna gani kwamba kama pengine haina mkono pale, lakini kwa sababu ya mtazamo huo, kimtazamo kwamba kuna watu wanazungumza lugha ya Kinyarwanda ambao wanazidi kusakwa kule na kuweza kuuawa, na huku Rwanda pia wanazungumza Kinyarwanda. Sasa mafungamano haya ya kihistoria, kibiolojia na kiujirani na kimpaka lazima kitaendelea kuwepo, hata kama ingekuwa haina mkono wa kawaida kabisa ambao unashuhudiwa pale, lakini bado hilo itaendelea kuwepo.
Haya, shukrani sana Karemera.
Kwa hiyo tungezungumza hapa kuhusiana na Tanzania imekuwa wenyeji wa mkutano huu, na tunaona Tanzania itafanya nini kwa nchi kama hizi za Kenya, Rwanda ambazo wao wanaingia kwenye migogoro, lakini Tanzania inatajwa kwamba ni nchi ya amani. Inasaidia vipi nchi kama hizi?
Kama ambavyo pia ilisaidia kwenye ukombozi wa nchi nyingine hasa za kusini mwa Afrika.
Asante sana. Hapo kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba amani na usalama hutengenezwa na ulindwa. Kutokuwa na migogoro ya moja kwa moja haimaanishi kwamba kuna amani ambayo ni ya kudumu. Kwa hiyo amani muda wote inaweza kubadilika kama misingi inayotakiwa kulindwa haijalindwa inavyotakiwa. Hiyo ni moja. Lakini la pili ni kwamba kwa taifa ambalo wakati ule linakuwa kama Tanzania saizi kuna amani, inatakiwa mara zote ihakikishe kwamba Inasimamia haki, inaangalia moja, inaangalia makubaliano ya kimataifa hii kuhusu kulinda amani na usalama yakoje. Kuna masuala kama ya wakimbizi, kama wakimbizi kutoka kwenye nchi ya jirani, kwa mfano kutoka Kenya, kutoka Rwanda, kutoka Uganda wakaja Tanzania. Bahati nzuri wakimbizi kutoka Kenya hawajawahi kuja Tanzania, lakini Uganda wamekuja Tanzania, Burundi wamekuja Tanzania, Rwanda, Kongo, majirani zetu hawa kuna wakimbizi wamewahi kuja Tanzania. Kwa hiyo wakimbizi wakija Tanzania, kuna utaratibu wa sheria za kimataifa namna ya kuhakikisha kwamba wakimbizi wao kwa upande mmoja hawawi tatizo kwa nchi walikotoka, lakini kwa upande wa pili hawasababishi vurugu katika wanapokuja Tanzania. Lakini wakati ule ule kwa kuzingatia vile vile kwa mfano hiyo protocol ya Umoja wa Afrika, kuanza kuzungumza kuangalia wadau wa mgogoro katika nchi inayohusika, kama ni nchi jirani kama hivyo. Kwa mfano tu Tanzania wewe tumewahi kufanya kazi ya kusaidia Rwanda ipate amani, kusaidia Burundi ipate amani, kusaidia Uganda ipate amani, na mwaka 2007 kusaidia Kenya wapate amani wakati wa vurugu zile za baada ya uchaguzi. Kwa hiyo Tanzania tuweza kufanya na ndicho ambayo imekuwa ikifanya kuhakikisha kwamba inatumia mamlaka za kimataifa, mipango iliyopo, lakini protocol au itifaki za kimataifa kwa kuzingatia kwamba Tanzania ni sehemu ya kimataifa ya mipango hiyo na protocol hizo, kama hiyo Baraza la Usalama la Afrika na Amani la Afrika, Baraza la Usalama la Umoja wa Taifa, kuna mamlaka za hata SADC, kuna kamati ya usalama na siasa ya SADC ya Umoja wa Nchi za Kusini mwa Afrika au maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba Tanzania haifanyi jukumu lolote nje ya protocol za kimataifa na protocol za kikanda. Kwa hiyo na tumeshafanya mifano inaonekana.
Sawa sawa. Na hizo protokoli za kimataifa za ulinzi na usalama kwa ujumla sasa dunia nzima zinasimamiwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Hili Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa bana lina wanachama 15. Watano ni wa kudumu, wana kura ya turufu: Marekani, Ufaransa, Uingereza, China na Urusi. Afrika kwa sasa hivi inawakilishwa na nchi tatu ambazo ni Sierra Leone, Msumbiji pamoja na Algeria, ambayo na yenyewe pia tumeona ilikuwa ikipambana sana kupeleka azimio la kutaka Israeli isitishe mapigano kule Gaza na vitu kama hivyo, ambalo unakuta linapigiwa kura ya turufu na taifa moja tu, labda Marekani au Uingereza. Kwa hiyo azimio linakuwa halifanyi kazi licha ya kwamba linaungwa mkono na mataifa mengine yote.
Alifanya kazi.
Kwa hiyo mimi kimsingi ninavyotazama mambo haya ni kwamba katika ngazi ya kidunia, kwa mfano sasa hivi kuna mgogoro mkubwa sana unaendelea Sudan, lakini macho ya dunia yameelekezwa maeneo mawili, Ukraine na kule Mashariki ya Kati, kwa maana ya vita ya Israel na Gaza. Na ni kwa sababu Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa halijapeleka nguvu yake kubwa katika maeneo hayo. Kegoli, hali hii unadhani inaathiri kiasi gani usalama wa Afrika, ikiwa pia Afrika haina mwanachama yoyote wa kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa?
Naam, good luck. Swala hili lina athari kubwa katika usalama wa Afrika, na ukitazama Kenya imekuwa kipaumbele katika kueneza masuala ya amani katika bara la Afrika, na kutokuwa na mwanachama wa kudumu katika baraza la Umoja wa Mataifa ni suala ambalo linaathiri kwa kiasi kikubwa masuala ya usalama, kwa maana ukitazama Marekani, Uchina, taifa la Ufaransa, Uingereza wana ile tunaita veto power, na taifa moja likileta suala moja la mjadala, taifa lingine ambalo lina veto power ikiwemo Russia yaweza kulemaza juhudi za kuleta amani na security katika bara hili ama katika eneo lolote lile, na ni vigumu sana kwa maana umoja wa amani katika like United Nations Security Council imekuwa ni institution ambayo imekataa kuruhusu mwanachama mpya wa kudumu kuweza kuingia kwa maana ya zile tunaita geopolitical interests. Sioni kama litaweza kumkubalia mwanachama mwingine wa kudumu katika kitengo hicho, kwa sababu zile ambazo nilikuwa nimesema hapo awali za geopolitical interest. Lakini good luck, tuseme kwamba kuna pia mataifa mengine ambayo kwa ujumla ni 15 ama 10 ukiongeza 5 ambayo ni wa kudumu katika baraza hilo la Umoja wa Mataifa na usalama, ambayo yanachangia katika kutoa maamuzi, lakini utapata kwamba mataifa yale matano yana nguvu chungu nzima ambazo zaweza kubatilisha maamuzi yote yale. Lakini ukitazama katika United Nations General Assembly, unapata kwamba pia inachangia pakubwa katika masuala ya usalama wa ulimwengu. Na ukiniruhusu tu kwa dakika moja, good luck, utapata kwamba ukitazama katika taifa la Rwanda, udhabiti baada ya machafuko ya kikabila ambayo yaliwakumba imesaidia sana taifa la Rwanda sasa kuweza kutajika baadhi ya mataifa ambayo yanaimarika na kukua kwa kasi kiuchumi. Ukitazama taifa la Kenya, wakati ambapo lilikumbana na masuala ya uchafuko baada ya uchaguzi mwaka 2007, utapata kwamba Rais Mwai Kibaki hayati aliweza kusaidia taifa katika masuala ya kurejelea hali ya udhabiti wa kiuchumi, na vilevile utatazama taifa ama unaona kama taifa la DRC, rasilimali ambazo wanazo zinaleta mwingilio wa mataifa mengine ya kutoka nje ambayo inahujumu juhudi za kuweza kukuwa na uongozi thabiti ambao waweza kuimarisha maswala ama maisha ya wakaaji wa taifa hilo, kwa maana ni taifa ambalo lina mali nyingi sana halisi ama rasilimali ambayo yaweza kuwasaidia kuimarisha maisha, lakini uchochole umekithiri taifa hilo. Hii inakuja katika sababu ya kwamba taifa hilo halina uongozi thabiti. Nikimalizia, utapata kwamba Umoja wa Afrika vilevile kwa wakati ama kwa njia moja imeshindwa kudhibiti hali ya amani katika bara la Afrika, kwa maana utapata mataifa mengine ambayo yanahujumu juhudi za amani katika taifa la DRC, hivi kwamba Umoja wa Afrika unashindwa kulitetea taifa lile kwa mwingilio wa mataifa mengine. Na utapata kwamba taifa la Kenya kwa mfano kwa wakati huu linaweka juhudi za kuweza kuimarika na kuimarisha hadhi ya taifa katika masuala ya ulimwengu. Na Rais William Ruto unaona kwamba ako katika harakati za kuweza kulisaidia taifa la Haiti kuweza kurejelea hali ya kawaida kwa kutuma maafisa wa Kenya 1,000 katika taifa lile kuweza kudhibiti hali ya usalama.
Sawa sawa. Na katika hili hili Bubelwa, ingebadilisha chochote ikiwa Afrika ingekuwa na mwanachama wa kudumu ambaye anaweza kupiga kura ya turufu ndani ya Baraza la Usalama la Umoja wa Afrika, la Umoja wa Mataifa, au pengine labda idadi ya wanachama wanaoiwakilisha Afrika katika baraza hilo ingekuwa ina nguvu yoyote ya ushawishi wa mambo katika baraza hili?
Asante sana. Kwanza tuangalie hilo Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa katika hilo swali lenyewe kulijibu vizuri ni kwamba kunao wanachama watano waliosema wale waanzilishi wa Umoja wa Mataifa na baraza hilo mwaka 1945.
Mm. Mm. Mm.
Ukiwaangalia wote wanafanana kwa namna moja ama nyingine, wana mamlaka ya kijeshi, wana mamlaka ya kiuchumi, wana mamlaka ya teknolojia, lakini vile vile wana mamlaka ya kisiasa duniani, wana chagizo kubwa duniani la kisiasa.
Mm. Yes.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kulinda amani, kulinda usalama, unatakiwa na ushawishi wa kisiasa, uwe na ushawishi wa kijeshi, uwe na ushawishi wa kiuchumi, uwe kuna kitu wanaita kwenye migogoro wanaita carrot and stick, yani mkono mmoja umeshika karoti alafu mkono mmoja umeshika kiboko.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukampa, maana yake ni kwamba ni rahisi kumuongoza mfugo, ewe ni farasi au ni punda, Unampa karoti anakula kidogo, alafu unamchapa kiboko anakwenda mbele.
Maana yake nini?
Sasa kama una uwezo huo wa kuwa na karoti mkono mmoja na vile vile na fimbo mkono wa pili, pengine inakuwa ni vigumu kuwachagiza usalama na amani. Kwa mataifa matano ambayo yanalinda yamepewa hadhi hiyo katika Umoja wa Mataifa, yana karoti na vile vile yana fimbo mkono wa
Kwa hiyo yana karoti. Kiboko.
Yana kiboko.
pili. Sasa katika mazingira haya, sio kila taifa la Afrika kama lilivyo saa hizi unaweza ukalichukua ukasema kaa kwenye baraza la usalama, hauwezi kufanya maamuzi yoyote ambayo yanaweza kukubalika. Kwa mfano unaona Amerika ana vikosi sehemu mbalimbali duniani vya kijeshi. Unaona Urusi ana vikosi sehemu mbalimbali za kijeshi. Unaona Ufaransa ana vikosi sehemu mbalimbali za kijeshi. Unaona Uingereza vile vile ana vikosi sehemu mbalimbali duniani za kijeshi.
Marekani ndio usiseme.
Kwa hiyo pointi hapa nataka kusema ni kwamba hiyo ni mamlaka walionayo. Pale ambapo karoti wanatoa karoti alafu inashindikana, anaweka nguvu ya kijeshi. Sasa kwa Afrika nadhani na mazungumzo yanaendelea. Hata China iliingia mwaka 71 kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kabla ya pale haikuwa sehemu ya Umoja wa Mataifa. Ila baada ya kuonekana kwamba inakuwa kijeshi na inakuwa na mamlaka ya kiuchumi, ikapata nafasi hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo naamini vile vile na mazungumzo yanayoendelea sasa hizi tunakoelekea, hoja ya kwamba Afrika inatakiwa na mwakilishi kwenye baraza la mwakilishi wa kudumu kwenye Baraza la Usalama inaendelea kujizungumza, inaendelea kujitokeza, na inafikiri kwa mataifa kama Afrika Kusini, kama Misri ambayo inaonekana yana nguvu, yana nguvu yake ya kijeshi na nguvu yake ya kiuchumi inakuwa, yanaweza tunakoelekea baadaye tukapata mwakilishi mmoja baina yao wawili ambao watakuwa wameonekana na nguvu hiyo kama mataifa mengine.
Aha. Na hapo hapo umezungumza kuhusu ushawishi wa haya mataifa yanachagizwa, ukasema yanachagizwa katika mataifa mengine. Karemera, tumeona haya mataifa makubwa hasa ambayo yana kura ya turufu kwenye Baraza la Usalama yamekuwa chachu ya usalama au kuvunjika kwa usalama katika maeneo mbalimbali. Marekani imekuwa na kambi za kijeshi katika mataifa mbalimbali ya Afrika, vivyo hivyo kwa Ufaransa, vivyo hivyo kwa mataifa mengine haya kama vile Urusi. China na yenyewe pia imekuwa na ushawishi barani Afrika, na hivyo tunaona mataifa mengi yakitafuta usaidizi kwenye mataifa haya badala ya kuangalia namna ambavyo Afrika yenyewe inaweza ikashughulika na usalama wake. Hii inatusaidia ama inazidi kutusambaratisha katika eneo hili la usalama?
Asante. Labda nikimalizana hilo hilo ambalo umelizungumzia, inatusambaratisha kwa sababu siku zote nimesema kwamba Afrika ni kama keki isiyo na mwenyewe, ama kwa msemo wa kawaida ni shamba la bibi ambalo kila mmoja anapita na kuchuma jani. Na ni swala ambalo linasikitisha kwamba haya mataifa matano yamemiliki dunia kwa namna moja au nyingine, na limekuwa likinisumbua sana miaka 60 baada ya uhuru wa Afrika kukutana kwenye mijadala mbalimbali, ukiwemo huo wa Dar es Salaam. Juzi hapa tulikuwa na mjadala, baadhi ya marais walikuwa hapa. Maneno yamekuwa mengi tu, lakini kitu gani kinafanyika mimi sijakiona, kwa sababu kama nilivyosema awali kwamba uongozi ukiamua kila kitu kinabadilika. Hebu nitoe mfano. Mzungumzaji hapo ameitaja Uchina. Uchina ukiangalia miaka hiyo ya zamani ilikuwa ni taifa la kawaida kabisa, lakini ni mwaka 1949 ambako Uchina iliamua kwamba sasa tunakwenda kujihami na kuamua kwamba sisi tunakuwa ni taifa ambalo ni kubwa. Na ukiangalia kuanzia hapo mpaka leo, sasa hivi uchumi wa Uchina unakaribia uchumi wa Marekani. Ni mwaka 2008 tu ambako Marekani ilikuwa inaidabo Uchina katika swala la kiuchumi, lakini sasa hivi hata ukiangalia swala la kwa mfano PPP, Purchasing Power Parity, ni kwamba sasa hivi Uchina imeshaipika Marekani. Sasa unaona kwamba ni kwa namna gani Uchina imeamua. Lakini pia ukiangalia taifa dogo kama la Singapore kuanzia mwaka 59 mpaka juzi tu chini ya miaka 10 iliyopita imeongozwa na mtu mmoja Lee Kuan ambaye aliamua kwamba sasa ninakwenda kuishape Singapore. Lakini ukiona viongozi kama ambao viongozi wao ambao wameamua, utaona nchi hizo za magharibi ambazo zinamiliki dunia kupitia mashirika yake ya kimataifa, sitaki niyataje, ambayo yanajulikana kama ni charity organizations, na kutumia vyombo vyao vikubwa vya media ama niseme vya habari, taratibu unaona kwamba vina distort ile sura ya Afrika, kwa sababu wanajua kwamba Afrika ikijizatiti na kielewana kabisa, Ile keki ambayo nimesema kwamba ina mwenyewe itapata mwenyewe. Sasa ni juu ya viongozi wa Afrika kuamua kwamba kipi kinatakiwa kufanyika, na Afrika haiwezi kukubaliana kwa sababu tayari imeshaingiliwa, viongozi wameshaingiliwa, wengi ni vibaraka wa nchi za magharibi. Sasa angalau ukianzia kwa nchi moja na nyingine na nyingine ambayo kama ulivyosema, kama mwenzangu kutoka Kenya alivyosema kwamba ukiona nchi moja inapiga hatua, basi hata nchi nyingine za Kiafrika zijaribu kuiga kwa namna moja ama nyingine. Inasikitisha sana sasa hivi ukitoka Ujerumani, ukitoka Ufaransa, kutoka Ubelgiji, kutoka Austria, kutoka Luxembourg, kutoka nchi moja kwenda nyingine huulizwi kitambulisho kabisa. Nimewahi kutembelea nchi hizo, nimeshuhudia mwenyewe. Lakini nasikitisha kwamba leo hata kwa nchi za Afrika Mashariki hizi sijaruhusiwa kutoka Rwanda kuja Tanzania nikitumia ID ama kitambulisho cha kawaida, ambacho ukiangalia katika jiografia unaweza kukuta kwamba wakazi wa Kagera na wakazi wa upande wa mashariki mwa Rwanda, eneo la Rusumo, ni majirani tu wa kawaida. Sasa hivyo vizingiti vya kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine ambavyo nchi zimeshindwa kukubaliana. Na kumbuka, unavyoruhusu wananchi kutoka sehemu moja kwenda nyingine, unaruhusu mitaji, unaruhusu akili, unaruhusu uwekezaji na taratibu nchi zinaendelea. Nchi za Ulaya hilo zimeshaliondoa. Na nikimalizia, hata mashirika yetu ya ndege, hizi tozo za kwa mfano kutoka Kigali kwenda Nairobi, kutoka Nairobi kwenda Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam kwenda Lilongwe, kutoka Lilongwe kwenda Lusaka, Harare na kadhalika. Hizi tozo za viwanja vya ndege ambavyo kule Ulaya havipo kabisa, inasababisha hata ule mwingiliano wa safari za ndege na kadhalika na kadhalika kuweza yani kwa maana kwamba vizingiti vya nchi za Kiafrika, miongoni mwa nchi za Kiafrika vimesababisha kudorora kwa uchumi na vimecripple. Cripple ni sijui Kiswahili chake, yani vimesababisha kutupiga hatua kabisa. It has crippled development katika nchi za Kiafrika. Na tukiendelea hivi, siku zote nimesema tukiendelea hivi, vizazi na vizazi vitakuja na maneno yatazungumzwa na mijadala itatolewa, lakini sione kwamba kutafanikiwa chochote.
Tunakushukuru sana Karemera, lakini tungependa kuangalia kwamba wakati Tanzania na nchi za Afrika zikiendelea kusubiri kuingia katika hilo baraza la Umoja wa Mataifa, lakini nchi hizi zinafanya nini ili kudhibiti ama kuendelea kulinda amani zilizonazo licha ya kwamba kumekuwa na migogoro, unasema inatoka nje lakini mingine ya ndani, lakini waathirika wakubwa ni raia wake.
No, okay, asante sana. Kama swali lako nimeelewa vizuri, pengine unazungumza juu ya Ndio nasema unazungumza juu ya kinachotakiwa kufanyika kama jitihada za kuwezesha amani kuendelea kuwepo na vile vile na usalama kuendelea kuwepo.
Afrika ifanye nini sasa?
Hatua ya kwanza ni kwamba moja ni kujijengea uwezo wa kiuchumi ambao uchumi ambao hautengi makundi katika taifa lolote la Kiafrika. Kwa wanachama wote wa Umoja wa Afrika, wanachama 55, kunatakiwa kuwa na mipango ya ndani ya kiuchumi ambayo inawezesha makundi yote ndani ya taifa, makundi ya kijamii, makundi ya kikabila yote yakajiona sehemu ya taifa, alafu yakawa yanapata nafasi ya kushiriki, mgawano wa rasilimali ukaenda vizuri, hakuna anayefanya maamuzi tofauti dhidi ya jamii nyingine. Kwa hiyo ile itasaidia kuimarisha uzalendo, lakini na kupenda mataifa yao. Hiyo ni eneo la kwanza kabisa la mataifa yanayotakiwa kufanya. Lakini la pili ni swala zima la kuhakikisha kwamba mataifa haya yanalinda demokrasia. Na ukiangalia ngazi ya kanda ya Afrika, kwa mfano, kuna mkataba wa demokrasia, uchaguzi na utawala bora anaitwa HAKIDEG, na huo mkataba au hiyo itifaki ya mwaka 2007 ambayo ndio ilianzishwa na ikaridhiwa mwaka 2012. Mataifa kadhaa yameridhia. Tanzania bahati mbaya haijaridhia hiyo mkataba, lakini pointi nitaka kusema hapa ni kwamba mkataba huo unataka uridhiwe na mataifa yote, yaweke misingi imara ya utawala bora, Usimamizi wa sheria, usimamizi wa maadili, kudhibiti masuala ya rushwa, chaguzi zifanyike bila kupendeleo, kuwe na tume huru za uchaguzi zihakikisha kwamba kila baada ya uchaguzi, kabla ya uchaguzi, washiriki wa uchaguzi wanaridhika. Lakini jambo la msingi pale ni mataifa yote kuwa na kuamini kwamba uchaguzi ni jukumu la kiraia, sio la wanajeshi wala sio la polisi wala sio la serikali. Kwa hiyo waachie raia wafanye viongozi wanaona wanafaa, wasiingilie maamuzi yao, alafu wanaochaguliwa kuna utamaduni wa namna hiyo wa kisiasa ambao utaweza kusaidia mataifa kuwa salama na kuwa na huru na kuwa na amani. Eneo jingine ambalo ni la kuangalia katika mataifa ya Afrika ni kuhakikisha kwamba mipango yote ya nchi hizo haitokani au haichagizwi na matakwa ya nje ya bara la Afrika au mataifa yenyewe. Kwa mfano hapa nimeona juzi na bado tujapa majibu yake yanatafutwa, maswali yako mengi. Nimeona juzi hapa kwa mfano nimeona Rais Ruto juzi ameingia makubaliano na serikali na Rais Biden wa Amerika kwamba Kenya, nchi ya Kenya sasa inakuwa ni mshiriki wa umoja wa kujihami, taifa mshiriki wa umoja wa kujihami wa nchi za Ulaya Magharibi chini kaskazini ya Atlantiki, NATO, lakini asiyekuwa mwanachama. Yaani ana hadhi ya pekee, na katika Afrika kusini mwa jangwa la Sahara ni nchi peke yake, na nchi nyingine kwa Afrika ziko tatu, kuna Tunisia, kuna Misri na nadhani na Morocco kama sikosei. Kwa hiyo nitasema hapa ni kwamba hilo ukiliangalia kwa undani tunatafuta majibu kwa bado tunaweza maswali ya kiutafiti, lakini ina athari gani kwa jumuiya ya Afrika Mashariki? Ni kwa maslahi ya nani kwa jumuiya ya Afrika Mashariki na kwa nchi wanachama wake. Nitaka kusema hapa ni kwamba tunatakiwa Afrika na nchi moja moja tuwe zaidi na maslahi ya kwetu, tukabili dunia ya nje kama Afrika, kama taifa la Afrika, kuliko kupokea kinachotoka huko ambapo kikifika huko ndani ya Afrika tunakihudumia na baada ya kukihudumia inakuwa kama mzigo na wakati mwingine inaleta matatizo katika mahusiano baina ya nchi za Kiafrika. Kwa hiyo ni masuala kama haya ambayo nadhani kwa upande mmoja yanaratibiwa na Umoja wa Afrika na hilo Baraza la Usalama na Amani, lakini kwa upande mmoja ni jukumu la kila taifa la Afrika kuhakikisha kwamba Afrika inabaki Afrika, mipango yake inakuwa ni Afrika na masuala yake yanakuwa ni Afrika, lakini vile vile swala la demokrasia na haki za binadamu ni mambo ya msingi kuangaliwa kwa mapana zaidi, na haya yaangaliwe si kwa maana yalivyoandikwa kwenye sheria za kimataifa peke yake, lakini vile kwa namna ambavyo historia yetu imekuwa ikiyalinda na kuhakikisha kwamba yanakuwa sehemu ya tunu za Afrika na sehemu ya mataifa yetu.
Ndio. Aha. Nakushukuru sana Bubelwa Kaiza, asante sana. Na kwa nukta hiyo basi na tulitimishia mjadala wetu kwa nini ambacho Afrika inatakiwa kufanya. Tulikuwa hapa na Bubelwa Kaiza, mchambuzi wa masuala ya siasa hapa Dar es Salaam Tanzania. Kule Kigali Rwanda tulikuwa na Silvanus Karemera, mwandishi wa habari. Asante sana Silvanus.
Asante.
Lakini kule Nairobi Kenya tulikuwa na Edwin Kegoli, mchambuzi wetu wa masuala ya siasa. Asante sana Edwin.
Asante.
Na tunakamilisha hivyo mjadala huu, na muda si mrefu tutarejea hapa baada ya mapumziko.
Okay, bye bye. Asante. Bye bye. Thank